My brother Shisia Wasilwa anasema tuzungumzie kwenye Vox Nation masuala yanayojitokeza ya the myth of two terms, why Ruto must earn not inherit a second term. Yeah? Hapa hivi anasema bwana ni two term ama one term. Yeah? Na alafu Wasilwa anasema the myth of two terms, why Ruto must earn not inherit a second term. Moja kwa moja sitaki kuandikia mate ila wino upo. Wasilwa, take over.
Kasongo aende asiende?
If it is Ruto must go, tell me how you want me to go.
Kadri uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 unavyokaribia, hali ya kisiasa nchini Kenya imeanza kuchacha tena kwa hisia kali, mihemko ya kikabila na propaganda zinazopikwa kila kona. Kati ya mijadala mikuu ya kitaifa ni mjadala unaochacha kuhusu iwapo Rais William Ruto anastahili muhula wa pili au kama kampeni yake imeanza kusukumwa na dhana ya urithi badala ya utendakazi.
Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo.
Harambee! Harambee!
Rais Ruto na wandani wake wamekuwa wakidai kwa sauti ya juu kuwa anadhulumiwa kwa kile wanachokiita one term, urais wa muhula mmoja, tofauti na watangulizi wake waliopata mihula miwili mfululizo. Baadhi ya washirika wake wa karibu wameelekeza lawama kwa kile wanachokidai ni ubaguzi wa kikabila, wakionyesha kidole kwa ukosefu wa uungwaji mkono kutoka eneo la Mlima Kenya. Kwa ufupi, wakicheza karata ya ukabila kwa ujanja.
Nyinyi ndugu zetu wa Trans Nzoia, hasa jamii ya Wakalenjin, nyinyi ndio mnamzaa William Ruto, na mumeona vile anachezewa. The first and last line of defense ya rais wetu. Mtu akija hapa na maneno ambaye haeleweki, mwambie wewe, ngojea wakati wako ukifika, utasema maneno yako.
We, the Kalenjin nation, delayed the colonization of this country by 15 years. Wazungu wangekuwa hii dunia by 1905. Sisi ndio tulifanya wakakosa kufika mpaka 20s. Wewe unatuambia tulipigania uhuru. If you continue, and I want to caution the Mount Kenya nation, mukiendelea namna hiyo, we are going to do an audit of what has happened in this country for the last 10 years.
Lakini huu ni mkondo hatari na wa kupotosha. Katiba ya Kenya iko wazi. Rais anaweza kuhudumu mihula miwili pekee, lakini kwa sharti la kuchaguliwa tena. Kila muhula ni zawadi ya wananchi inayopaswa kupatikana kupitia uongozi wa kweli, dira ya maendeleo na huduma kwa raia, sio huruma wala hisani ya kihistoria. Wazo kwamba Ruto anapaswa kupewa muhula wa pili kwa sababu Kibaki na Uhuru walipata ni kinyume na misingi ya demokrasia na pia ni dharau kwa akili ya mpiga kura wa kawaida. Kenya si ufalme. Urais si haki ya kurithi, ni kandarasi ya miaka 5 inayotolewa na wanahisa milioni 50, yaani wananchi, ambao wana uwezo wa kuiongeza au kuikatiza kulingana na matokeo ya utendakazi. Hili si swala la kabila, sio swala la historia, hili ni swala la uongozi.
What do you mean? What do you mean by Ruto must go? How do I go? Because we have a constitution in place, dear people, right? Yes.
Ukweli ni kwamba hata katika demokrasia kongwe duniani, muhula wa pili haujapewa hakikisho. Marekani kwa mfano, Donald Trump alipigwa chini baada ya muhula mmoja tu na wananchi waliovunjika moyo na uongozi wake. Hapa barani Afrika, Goodluck Jonathan wa Nigeria pia hakufua dafu katika harakati zake za kutaka kuchaguliwa tena. Kwa hiyo kuna nini cha kipekee kuhusu Ruto? Ukweli wa mambo ni kwamba muhula wa kwanza wa Rais Ruto umejaa ahadi zilizokosa kutimizwa, gharama ya maisha iliyopaa kwa kasi, kodi nzito kupita kiasi na pengo linaloongezeka kati ya serikali na mwananchi wa kawaida. Dhana ya uchumi wa oda ya chini kwenda juu iliyowahi kuitwa mapinduzi sasa imegeuka kuwa sumu inawakereketa wale waliotarajiwa kuinuliwa nayo.
Hustlers wenyewe.
Sawa. Ujipange na hapo. Asante. Bottom up isonge songe. Asante. Sawa. Asante.
Iwapo Wakenya watamkataa Ruto mwaka 2027, haitakuwa kwa sababu ya ukabila, itakuwa ni kwa sababu ya utawala wake ulioshindwa kuwatosheleza matarajio yao. Ni kwa sababu uchumi uliodorora, vijana wakaendelea kukosa ajira, kodi zikaongezwa na matumaini yakawa bidhaa adimu katika familia nyingi. Dhana ya huruma ni moshi wa kisiasa unaolenga kuficha ukweli wa mambo. Vuguvugu la Tutam lazima lifahamu hili. Mihula ya pili si zawadi ya sherehe inayopokezwa kama vijiti kwenye mbio za kupokezana. Ni tuzo kwa utumishi uliotukuka. Kama Ruto anatamani miaka mingine 5, basi aiombe kwa ufanisi wa utendaji, sio kwa kupigia debe jadi au kabila.
Na mtu unajua wananiambia, oh, sijui nini, oh, sijui Moi, oh, sijui Moi. Moi alikuwa rais wa Kenya, vile Kibaki alikuwa rais wa Kenya, vile Uhuru alikuwa rais wa Kenya. Na kabla ya Moi kulikuwa na Kenyatta, na baada ya Moi kulikuwa na Kibaki, na baada ya Kibaki kulikuwa na Uhuru. Hii kisirani ni ya nini? Hapana, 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 hiyo ni upuzi.
Tuwape kura za maamuzi, tuchague kwa rekodi ya kazi na tukumbushe kila kiongozi wa siasa na wa baadaye kwamba urais wa Kenya haupewi kwa kuhurumiwa wala kwa kuachiwa kwa ukoo. Unapatikana kwa jasho, uadilifu na huduma kwa wananchi.
Ndio hapo tunamalizia Vox Nation kupitia idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Mwandaji na mpakuaji na hata mwenye kupika ni Shisia Wasilwa, na nashukuru sana kwa sababu wakati ambapo niliweza bwana kaka yangu, yeah, Vox Nation, siasa lazima tuone kwamba inakaaje, na wewe huwa unazamia. Alibaki ameitikia mwito and you see what he's doing, anatupatia upekuzi ambao umeshiba. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.